Sema maswali yako yupo anayeenda kuyajibu leo, na hata kama hakujibu leo, kesho atajibu, maana yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, na anadumu milele, ni wa milele. Haleluya. Unaniona ni chokola, sema chokola. Unanikataa leo sio chokola, lakini aliyeniona, nimeenda Dar es Salaam nikakutana na mama mmoja aliyeniona wakati naokota wali hotelini, na chakula ule wali mzuri naweka kwenye kamfuko, alafu na ule mbaya na utupa chini kwenye mahoteli. Haleluya. Amelia alianguka chini akazimia. Yaani alikuwa kama vile ananena kwa lugha, alafu furaha ikazidi akaanguka chini. Wangapi waliwahi kushikwa na mshangao? Ha! Hebu sema ha! Haleluya. Ukisikia tunamhubiri Yesu, hatumhubiri Yesu zero. Tunamhubiri Yesu ambaye ni moja. Ukisema zero jumlisha zero jumlisha zero ni ngapi? Sasa nakuelekeza leo tofauti na hiyo. 0 jumlisha 0 jumlisha 0 weka moja. Walimu wa shule za misingi wakiniona watanishtaki serikalini. Lakini nataka nikwambie ukweli huo, maana niko kwenye madhabahu. Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, ona kushinda wewe. Wakati wengine wanaona kushindwa, ona kushinda. Amen, amen. Kabisa. Nilikuwa nimepata neema ya kutembea na askofu wa jimbo takriban ya miaka 3. Niko kwenye grupu la wanaohubiri Injili ambapo haijafika ukanda wa kusini. 2020 nilienda naye tukafungua makanisa Lindi vijijini. Tuna mishonari wetu kutoka kwa baba alishatangulia, lakini mwaka jana tena nilikuwepo tena huko, lakini mwaka huu tena nimerudi. Mwezi ule wa Injili tulikuwa huko Ruvuma. Tumeona Mungu anatutetea mahala ambapo ukihubiri unahisi kufa kufa, unasikia harufu ya kufa kabisa, maana kule hakuna kanisa wala msikiti, kule ni ngoma za mizimu na waganga na wachawi. Halafu kama unahubiri uwe unajiamini, umekata leseni ya kwenda kwa baba mapema. Maana penyewe hawajui cha Yesu ni nani. Sema Yesu anakuuliza ni mwanamke anaishi nchi gani? Tusaidie. Uliwahi kumuona? Ni mfupi mrefu? Hapo nahojiwa na wazee na wakubwa wa baraza waliomshtaki Yesu kama 9 au 10, na hao si wadogo, wana mizigo yao mfukoni. Mmoja unamwona yuko anafikinya mfukoni, kumbe yuko anarusha kombora. Ili ueleze vizuri. Lakini tumehubiri watu wameokoka na tumewabatiza watu. Safari yetu ilikuwa tubatize watu 56. Ilipofika kama kesho tunabatiza, wakazuiliwa. Kuna machifu wawili, mmoja anaitwa Chuchui, mwingine Simba. Akazuia akasema atakayebatizwa katika mji huu ni halali yake kufa. Wengine wakaogopa, wakabatiza watu 26. Tumefungua makanisa, tumeacha hapo, wanaendelea. Na wewe ukaona namna ilivyo, yaani aliyekuwa anaumwa miaka mingi baada ya kupona, huyo ndio amepakwa mafuta na askofu wa jimbo la Kigoma. Anaendelea. Kijiji kimoja kinaitwa Mahauhau. Yaani kuna wanaume wawili wanaitwa mmoja chui mwingine simba. Ikifika jioni unasikia wow, tayari amebadilika kuwa chui. Mwingine amebadilika, ujue simba kaanza kazi. Kwa hiyo hao nao tulipiga nao picha, ilifika sehemu tukavaa gauni na kanzu. Tulisurvey ile nchi tumevaa kanzu. Hata nikikuonesha simu ukiingia kwenye WhatsApp utaona umishonari umekolea kule Ruvuma. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mungu anamtoa mtu chini kwenda juu. Hiyo ni principle ya Yesu wetu. Hawezi kukuacha kama ulivyo. Nataka niseme na wewe, tega sikio lako na Mungu atakusaidia. Haleluya. Hapa alipo Kriadi, pasta wetu mzuri, nampenda sana, Ana swali na yeye, nifanye nini nipate kurithi ufalme wao? Ana swali, eti baba hapo. Hili swali halina umri. Hili swali halina kabila. Hili swali halina jinsia. Ili mradi bado unaishi kwenye pumzi ya mfalme wa wafalme aliyekuleta duniani ili uishi. Atusaidie Yesu kabisa. Kuna watu wana maswali mpaka hakuna kitu. Nimesema nifanyeje? Haleluya. Naomba maiki niongezewe, hii ni ya mchungaji ya kwetu bado. Hawa wazazi wetu wao ni busara nyingi na nini, Mungu amewapaka mafuta, ana uwezo wa kuongea hata sauti kaenda. Ni sisi wanapandisha wa kukoroma. Amena. Amen. Mungu yuko hapa leo. Nasema Mungu yuko hapa leo. Hata kama umefungwa miaka mingi, Yesu yuko hapa. Na yuko hapa kwa kazi gani? Niulize. Yuko hapa kukutana na swali lako, lakini analo la kukueleza. Yawezekana una swali unamuuliza, lakini anapokujibu anagundua una mapungufu. Haleluya. Usiku wa juzi nikiwa niko kwenye kambi, niko kwenye mkesha, Mungu amenisemesha maneno fulani mawili. Akaniambia si wote wanaobarikiwa kwa kuombewa. Haleluya. Baraka haiji kwa kuombewa. Baraka haiji kwa kuja kusali hivi. Baraka haiji kwa sababu unaimba. Akaniambia maneno makuu mawili. Moja ni njia zako, njia yako imwelekee. Unanielewa mtu wa Mungu? Wakati unahitaji kuombewa, wewe na Mungu uko naye vipi? Haleluya. Yaani matendo yako, namba mbili, matendo yako yako naye vipi? Yaani matendo, maisha unayoyaishi, je, yakoje mbele zake? Haleluya. Mungu akaniambia mambo hayo mawili, waambie watu wangu. Na siku ile ile usiku mimi nikawaambia, mimi pale Mwanga na sali Mwanga FPCT pale Misheni. Kuna watu walikuwa wanajiuliza natokea wapi. Mimi niko pale Mwanga Misheni, ndiko ninapomtumikia Mungu, ndipo nilipopokea mwaka 2000 nilipokea Yesu nikiwa navuta tumbaku pamoja na uzezeta wangu na umaskini wangu wa kuachwa na baba miaka mingi. Baba alituacha tuko watoto 7. Alituzaa hapa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mungu ambariki mama aliyekubali kuzaa asubuhi na jioni. Naomba mseme mama wapandisha ubarikiwe, mnisaidie kumshukuru mama. Maana baba angeenda polepole, mimi ni mtoto wa 4. Ni mtoto wa 3. Haleluya. Yawezekana nisingekuwepo. Amen, amen. Tukawa watoto 7, baba akafariki. Kaishi maisha magumu sana. Magumu sana mpaka nikatoroka kwa mama yangu. Nikaja Kigoma, mimi kwetu ni Sumbawanga, Kirando mtakuja. Wilaya Nkasi. Upande wa baba yangu, lakini mama yangu ni Muha. Haleluya. Wa hapo Nyanda. Niseme haya ya kutosha kuelewa ninapokwenda kuhubiri. Ni kuhubiri unanielewa, unanifahamu. Usiseme huyu anayetuhubiri anatokea wapi? Mimi natokea Mwanga FPCT, ndipo nilipopokea. Nilikuwa na kitu kinatoka hapa, kikifika hapa kichoma nadondoka chini. Aliyeniombea sala ya toba ni mchungaji Purumba ambaye sasa hivi ni mchungaji wa Kagera. Haleluya. Nimeishi hapo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hawezi kumwacha mwenye haki. Kama ni mwenye haki mbele zake, Mungu hawezi kukuacha. Na mwenye haki ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye hana maswali, hana maneno magumu kinywani mwake. Mungu akaniambia kuna watu wana maneno magumu vinywani mwao, pamoja na kwamba wana maswali wanahitaji wajibiwe maswali yao, lakini ndani yao kuna maneno magumu.
Maneno magumu ya namna gani? Kumtumikia Mungu hakuna nini? Sema faida. Kumtumikia Mungu hakuna faida. Haya maneno magumu yanamsumbua Mungu. Lakini akasema pamoja na maneno magumu walionayo, lakini wana maswali wanaohitaji mimi ni wajibu. Haleluya. Kaniambia leo Mungu anajibu. Mungu swali lako anakutana nalo ana kwa ana. Amen, amen. Nilipookoka nitamani kuomba. Pointi namba 1, nitamani kuomba. Alikuwepo akina mama wawili walikuwa wakiomba hata masaa 4. Wako tu napanga sentensi. Nikakaa nyuma nikajibu. Nikapanda kwenye pembe nikaangalia namna wanavyoomba. Hawana karatasi, hawasomi popote. Nikasema na mimi natamani niwe kama wao. Haleluya. Leo ni mwombaji. Haleluya. Nikiwa naendelea na wokovu, nimekutana na CD, sema CD. Nina CD tatu. Yaani mikanda mingapi? Mitatu. Kanda ya kwanza nilisoma VETA nikafaulu vizuri. Ni hotel management. Hapo ukinipa ngano ndio utanielewa vizuri. Hao wazee wazazi wangu wananikutaka Bigabilo. Mama shikamoo. Wanakulaga mandazi Bigabilo hao. Amen, amen. Natengenezaga andazi linakaa hata siku 14. Ukilitaka andazi linakaa siku 14. Ilo andazi halivundi wala halichachi. Halafu kadri linavyolala ndio linakuwa laini. Amen, amen. Ninajua kitunguu, karoti na hoho na vitu vingine ni marafiki. Na hiyo ndio kazi nao miongoni mwa kazi ninazogusagusa kwa sasa, na hiyo nafanya. Kisikia kuna sherehe napika, naingia mimi. Ukinikuta nimechakaa kwenye vyungu, sio pandisha kuhubiri. Kuna wakati mwingine mtu mmoja nikiwa Bigabilo aliniambia, pandisha wewe, naambia ya ukijifanya wa matawi ya juu kwa Yesu atakunyang'anya ulicho nacho. Sijui unanielewa? Kubali kushughulishwa na mambo manyonge. Niliposoma andiko nikalielewa. Amen, amen. Kwa hiyo nikueleze tu kwa ufupi, naenda haraka haraka. Nilisomeshwa na mtu. Nilipomaliza nikatafuta kazi. Nimemanage hoteli Kigoma mjini miaka 11 na miezi 9. Lakini baadaye nikawa na maisha mazuri, nilikuwa bado kijana. Nilikuwa na nyumba iko kwenye renta, nilikuwa na gari barabarani. Sikiliza nikwambie, kuna watu wana maisha, wanawaza maisha kuliko Mungu. Na kushika katika jina la Yesu leo, Mungu awe wa kwanza. Achana na mipango yako kwanza, panga kwanza mipango ya Mungu, halafu ndio uende kwenye mipango ya mwili.